إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وتدبيري وعزمي، وألتجئ إلى حولك وقوتك وتدبيرك وعزمك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Biidhnillahi tabaraka wa taala sanantaliq bisirat al-Masih Isa ibn Maryama alayhim assalam. Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutaenda kuzungumzia historia ya Nabiyullah Isa ibn Maryam. Tutaelezea kwa kuanza na mama yake Maryam alayha salam, vipi alipatikana na vipi alivyokuwa na vipi alimpata Isa ibn Maryam. Alizaliwa Isa katika mazingira gani, na baada ya kuzaliwa ilitokea nini, na ni kipi ambacho kilifuatia baada ya kuzaliwa. Unabii aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala aliopewa lini na ulienda hadi wapi? Aliishije na watu wake na mpaka hadi ikatokea nini akapandishwa mbinguni? Tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika kulizungumzia hili. Ayuha nnas, fa inna min jumlati al-imani billah al-imanu bi anbiyaihi wa rusulihi. Katika jumla ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yapaswa kila Muislamu amwamini Allah na amini mitume wake jumlatan wa tafsila. Tuamini kuwepo kwa manabii wa Allah kwa ujumla, na pia Kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao imeelezewa historia zao namna ilivyoelezewa na tuifahamu ilivyo. Faman amana birusulillahi wa kafara biwahidin minhum falaysa bimu'minin, yeyote atakayemwamini Allah na akaamini mitume wa Allah akamkataa na kumpinga yeyote katika mitume hao wa Allah, huyu atakuwa bado hajawa ni muumini. Bal man kafara biwahidin minhum kafara bijami'i rusul, bali yoyote atakayempinga yeyote katika manabii wa Allah na kumkufuru, huyu atakuwa pia amewakufuru mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ndio hivyo, wa inna min lawazimil imani birrusul, kinachotupasa ili iwe wewe umeamini hao mitume, maarifata siyarihim wa asmaihim, ni wewe kufahamu historia zao na pia kufahamu majina yao. Fakaifa tu'min biman la ta'rifuhu, iweje wewe udai kumwamini mtu ambaye humfahamu na wala humuelewi chochote? Lidhalika sara lizaman ala kulli aqilin at-ta'arrufu ala siyari anbiya'i llahi wa rusuli, imekuwa ni lazima na ni jambo la wajibu kwa kila mwenye akili timamu kufahamu na kuelewa historia ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala hasabi urudiha lana, vile vile maelezo yalivyokuja na kutufikia. Faman dhukira lana ismuhu faqat amanna bihi, yeyote katika manabii wa Allah aliyetajwa hata japo kwa jina tu tutamwamini kuwa ni nabii katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama dhukira lana min tafasilin allamnaha wa amanna biha, na kama kuna chochote kilichotajwa katika maelezo tutayaamini na pia tutajifunza. Wayuqsadu bil imani at-tasdiqu bi annahum rusulullah, na kinachokusudiwa kuamini mitume ni wewe kusadikisha kwamba hawa ni wajumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba'athahum Allahu liyuballighu risalatahu linnas, hawa ni wajumbe wa Allah ambao Allah amewatuma ili wafikishe ujumbe kwa watu. Kama qala Allah Subhanahu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufrana rabbana wa ilayka al-masir. Tumeamini mitume wote katika wale ambao wameteremshwa, wote tumewaamini. Tumemwamini Allah na tumeamini vitabu vyake na malaika wake na mitume wake. Falimanu birusulillahi min sifati almu'minin, kuamini mitume wa Allah ni katika sifa za waumini wa kweli. Wa kufrin bihim au tafriq bainahum min sifati alkafirin, na ikitokea kuwatenganisha au kumpinga yeyote katika hao manabii, hiyo ni alama na ni sifa katika sifa ya wale waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Allah Subhanahu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya wale wanaompinga na kumkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kumtenganisha Allah katika kuamini kwao na mitume wake, wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd, na wanadai eti tunaamini baadhi ya mitume na wengine tunawakataa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka kwa hilo kupata mwanya wa kuwakufuru wengine na kuwakataa na kuwaamini wengine. Ulaika humul kafiruna haqqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika hawa wanaotenganisha Allah na mitume wake au kuamini baadhi na kuwakufuru baadhi, hawa ndio ambao wamekufuru kiukweli. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na fahamuni vyema tumewaandalia wale waliokufuru adhabu iumizayo. Ibadallah, min hadha almuntaliq, kuanzia hapa sanamurru ala sirati nabii min anbiyai alkullu ya'rifuhu, tutaenda kumzungumzia nabii katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote katika sisi hapa tumfahamu. Walakinahu ma'rifatan sathiyatan jidda, wapo katika sisi ambao tafahamu tu juu juu kuna mtu anaitwa Isa ibn Maryam, wengine wanamuita Yesu. Bal alba'd yafhamu anhu siratan makhluta, bali katika sisi pia wapo ambao wanafahamu historia ya Nabiyullah Isa alayhi salam, historia ambayo ni mbovu na wala si sahihi ilivyo kama ilivyoelezewa katika Qur'an. Ma annaha dhukirat fil Qur'an miraran wa tikrara, pamoja na kwamba historia ya Nabiyullah Isa alayhi salam imetajwa sehemu nyingi sana katika Qur'an. Wa huwa min khairi rusulillah, yeye ni katika mitume wa Allah walio bora, bal min ulil azmi min ar-rusul, bali yeye ni katika wale manabii wanne wateule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu Isa ibn Maryam, si mwingine bali ni Isa ibn Maryam alayhi assalam, juu yao yeye na mama yake amani. Ja'ala Allahu fi siratihi ibran wa hikma, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika historia yake mazingatio makubwa na mambo mengi ya kujifunza. Likulli albashariya, watu wote wanapaswa kufahamu historia ya Nabiyullah Isa alayhi salam. Tukianza na jina lake, ismuhu Isa, jina lake ni Isa. Samahu Allahu bidhalika jalla wa ala, hilo ndio jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuita kwalo. Kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, jina lake ni Masihi mwana wa Maryam. Nani aliyemzaa? Anjabatuhu ummuhu Maryam, huyu nabii amezaliwa mama yake na mama yake Maryam binta Imrana, yeye mama yake ni binti yake na Imran, min ghairi zawjin, pasipo kuolewa. Huyu mama hakuwa na mume ambaye alikutana naye akapata ujauzito ndipo akamzaa. Hapana. Falaisa lahu abun, hana baba, si kama sisi tuna baba na mama. Fahuwa yunsabu ila ummihi Maryama binti Imran, nasaba yake ananasibishwa na mama yake Maryam binti ya Imran. Wa Imran, na Imran ni nani? Min nasal Nabiyullahi Sulaiman, ni katika kizazi cha Nabiyullahi Sulaiman ibn Daud alayhima salam, mtoto wa Nabiyullahi Daud, juu yao amani. Walaqad samma alquran alkarima suratan bira'siha bismi Maryam alayha salam, Qur'ani imeita sura kwa jina lake na kichwa cha habari chake kuwa ni suratu Maryam. Wadhammaha hizan wasi'an min qissati hamliha wa wiladatiha liIsa alayhi salam. Na Qur'ani ikaja kwa utaratibu wa kuelezea historia ya huyu mama tangiapo kubeba ujauzito wa Isa alayhi salam na mpaka hadi kumzaa na kuishi. Kama jaa alhadith an Maryam alayha salam, kama ilivyoelezewa historia ya Maryam katika suratu Ali Imran na suratu Al-Anbiya na suratu At-Tahrim. Hizi ni sura ukiziangalia zimeelezea historia ya mama Maryam alayha salam. Min fadli hadhihi al-aila ma hakahu Allah fi surati Ali Imran, fadhila ya ukoo huu aliyotokana nao Maryam na kisha Isa ibn Maryam ni kile alichokieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran, haithu qal, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin, hakika ya Allah amechagua na ametakasa kizazi cha Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Imrana kwa walimwengu wote. Hivi ni vizazi ambao vimeteuliwa na kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa ndiko kunapatikana vizazi vitukufu. Laqad istajaba Allahu da'wata imra'ati Imran Lamma da'at li Maryam wa dhurriyyataha. Allah subhanahu wa ta'ala aliitikia dua ya mke wa Imran alivyomwombea Maryam na kizazi chake, haithu qala Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim fataqabbalaha rabbuha. E Mola wangu, hakika mimi namlinda huyu mwanangu binti yangu na kizazi chake kutokamana na sheitani aliyelaaniwa, na Allah akawa ni mwenye kuitikia dua hiyo. Waqad akhraja Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qawlahu sallallahu alayhi wasallam, ametuletea hadithi Muslim katika sahihi yake, hadithi aliyoisimulia Abi Huraira, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyosema, ma min mauludin yuladu illa nasakhahu shaitan, hakuna mtoto yoyote anayezaliwa katika wana wa Adam isipokuwa humchokoa shaitani. Fayastahillu sarikhan min nuskhati shaitan, na anatoka mtoto huyu kwa kulia kutokamana na kuchokolewa na shaitani. Illa ibn Maryama wa ummuhu, isipokuwa Isa ibn Maryam na mama yake. Hawa hawakufikwa na shaitani na wala hawakuguswa na shaitani wakati wa kuzaliwa kwao. Haithu qala Abu Huraira, Abu Huraira wakati anasimulia hadithi hii akasema, iqra'u in shi'tum, someni maneno ya Allah mkitaka, inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. E Mola wangu, namlinda huyu mwanangu na kizazi chake kutokamana na shaitani aliyelaaniwa. Kutokamana na dua ya bibi yake na Isa bin Maryam, walilindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na mama yao walizaliwa wakiwa si watoto wenye kulia, na hivyo ndivyo ilivyotokea. Ama wiladatu Isa alayhi salam, ama kuzaliwa kwa Isa alayhi salam, fahiya kama hadatha biha alquran, ni kama ilivyoelezewa katika Quran. Haithu kanat Maryam alayha salam, vile ilivyokuwa kwa Maryam alayha salam, khadimata libaiti almaqdisi mutanakisatan fiha, alikuwa ni mtumishi wa nyumba ya Allah, tena mwenye kudumu na kufanya ibada ndani ya nyumba ya Allah. Walamma arada Allah an tahmila bi Isa alayhi salam, Allah alivyotaka kwa Maryam abebe mimba ya Isa alayhi salam, naat binafsiha an ahliha fi makanin ba'id, akajitenga mbali na watu wake akaenda sehemu ya mbali. Wa kaanna Allah arada tahayyuatiha li amrin ghairi mu'tad, hivyo ni kama vile Allah alitaka ajiandae kisaikolojia na jambo ambalo halijazoeleka na wala halijawahipo kutokea na halitowahi kutokea isipokuwa kwake tu peke yake. Allah anasemaje? Wadhkuru fil kitabi Maryam, kumbuka kuhusu historia ya Maryam. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, alivyojitenga na familia yake akawa ni mwenye kwenda mbali. Thumma tamdhi alqissa litukhbirana annahu subhana arsala ilaiha Jibril alayhi salam. Historia ikaendelea kutusimulia na kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Maryam kujitenga na watu wake akaenda mbali, akamtumia Jibril alayhi salam na kumfuata. Mutamathilan birajulin kamila rujul, malaika Jibril akiwa amekuja kwa sura ya mwanaume rijal. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Allah anasema tukamtumia huyo Maryam malaika akawa ni mwenye kujifananisha binadamu aliyelingana, kwa maana ya mwanaume rijal. Wa kana raddu fi'lu alfatati al'adhra, ikawa jawabu la huyu binti aliyejihifadhi ambayo ni mama yake na Isa, ala hadha almawqif almufaji, katika tukio hili la kushtusha, yeye yuko peke yake sehemu alikojitenga. Istaadhat billahi mimman fajaaha ala ghairi mu'tad, ala ghairi mi'ad, akajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala Kwa mtu aliyemjia ghafla, wala hakuwa na taarifa naye, wala hakuwa na ahadi naye, wala hakuwa na maagano naye. Fakhatabatuhu biqauliha, akamzungumzisha Maryam akasema kwa kumwambia, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mwanaume uliokuja, mimi najilinda kwa Allah kutokamana na wewe kuja kwangu, ikiwa wewe unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajabatuhu Maryam alayha salam jawaban fit wa kana jawab almalak laha mutma'innan liqalbiha wa muhaddian min rawiha. Malaika akabidi ajibu kumjibu Maryam jawabu lenye kumtuliza na kumpa amani kwamba mimi si mtu mwovu wala sijaja kwa shari kwako wewe, kwa kusema innama ana rasulu rabbiki liahabi laki ghulaman zakiya. Fahamu vyema, mimi ni mjumbe wa Mola wako niliyekuja rasmi kukutunuku mtoto aliyekuwa ni mwerevu. Maryam hakutosheka na yale maneno ya malaika Jibril kuambiwa, tulia, mimi nimekuja kutoka kwa Mola wako, nimekuja kukupatia mtoto. Hakuitikia tu akamwambia haya nipatie, bali ilikuja katika mawazo ya kibinadamu yoyote mwenye akili timamu lazima ahoji, na akamwambia anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam akun baghiya, iweje unaniambia mimi ishu ya kuwa na mtoto leo hii, mimi sina mume na pia vile vile mimi si kahaba wa kufanya uzinifu. Ghaira anna almalaka akhbaraha bi anna khaliqa alasbab walmusabbibat la ya'juzuhu shay. Malaika pia akampa utulivu mwingine kwa kumwambia Mola wako ambao ni muumba wako na muumba wa sababu zote, muumba sababu na visababishi, yule ambaye hashindwi na chochote. Wa anna al-amra biyadihi, na yeye jambo lolote liko mikononi mwake. Kad yujri al-amra min ghairi sababu, anaweza kupitisha jambo pasipokuwa na sababu yoyote. Yeye ni kusema kuwa na jambo linakuwa. Kwa hiyo asihoji itakuweje yeye kupata mtoto na ile hali hana mume na wala si kahaba si mzinifu. Afahamu kwamba hili limetoka kwa Mola wake na Mola wake ana uwezo na anaweza kufanya chochote kwa wakati anaotaka kwa namna anavyotaka. Ndipo akamwambia Jibril alayhi salam kumwambia Maryam. Na hapa haya majadiliano ilikuwa ni kujenga moyo wa Maryam na pia kumpa taarifa kwamba hili jambo halijaja kuwa ni mateso kwako, bali Allah ametaka kupitisha uwezo wake kwa viumbe na kuwapa taarifa na ujumbe kwamba yeye ana uwezo mkubwa na yeye ndiye aliyeumba kuanzia kumuumba Adam alayhi salam, na akamuumba yeye na akaumba ulimwengu wote, na hivyo ndivyo atakavyopitisha kupatikana Isa ibn Maryam. Akamwambia kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Hivyo hivyo ndivyo alivyosema Mola wako, na hilo anasema Mola wake kwake ni jepesi na wala si jambo zito. Na hivi kufanya hivi ni ili ajalie iwe ni alama kwa watu kwamba yeye ni muumba wa mbingu na ardhi na kila kilichomo, na iwe ni rahma kutoka kwa Mola wako, na imekuwa ni jambo lililopitishwa na Mola wako, na hili halitorudi nyuma, na kwamba litapita bila ya wasiwasi wowote. Ametaja Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala na wanawachuoni wengi wasiokuwa Ibn Kathir katika Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema hivyo hivyo ndivyo alivyopulizia Jibril malaika huyu kwenye ubavu wa nguo ya Maryam, ikawa ni yenye kwenda katika utupu wa Maryam na ikapatikana ujauzito.
Waqala Allahu liIsa kun, na baada ya kitendo hicho Allah kwa maneno yake akasema Isa awe tumboni mwa mama yake. Fahamalat bihi, na Maryam akabeba ujauzito wa Isa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini na kwa neno la Allah subhanahu wa taala. Wa hadha maana qawluhu fil hadith, na hii ndiyo maana ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, wa kalimatuhu Allahu alqaha ila Maryam wa ruhu min. Huyu Isa ni neno la Allah alilosema kuwa na likawa, akawa ni ujauzito kwenye tumbo la mama yake Maryam, na ndivyo akazaliwa Isa alayhi salam. Hivyo basi naomba unisikilize vizuri. Fa Isa kalimatullah, Isa amepatikana. Fa Isa kana bikalimatillah, Isa amepatikana kwa maneno ya Allah. Isa amepatikana kwa maneno ya Allah. Walam yakun huwa kalimatullah, wala yeye Isa si maneno ya Allah. Muislamu fahamu vyema hii itikadi kwamba Isa kapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza maneno, na wala yeye Isa si maneno. Alivyosema Allah Isa awe, ndivyo akawa, na wala si Isa alikuwa ni maneno katika jumla ya maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Isa makhluqun, ukitambua hilo tambua vyema kwamba Isa ameumbwa, walaisa bikhaliq, na kwamba Isa si muumba. Wa fi hadha almawqif zallat an-nasara, katika kipengele hichi hapa ndipo walivyopotea Wakristo, wakasema Isa ibnullah, Isa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Allah ametakasika na hilo. Pia vile vile kupitia hichi kipengele wamepotea Mayahudi, wakasema Isa ni mtoto wa zinaa, Allah awalaani, na Isa si mtoto wa zinaa. Kwa hiyo falamma hamalat bihi dhaqat bihi dharaa, mama wa Isa alipobeba ujauzito ikawa ni jambo zito. Hata idha danati wiladatuha, ilivyofikia na kujifungua kwake, farrat min qaumiha makanan qadhiya qasiya min anil balad, akaondoka kwenda mbali na mji. Wa hiya tatamanna law annaha kanat qad matat qabla an yahsula laha alladhi hasal, akiwa na majuto makubwa ya kutamani lau yeye angelifariki kabla hii kadhia haijamkuta, na akawa ni mtu aliyekufa siku nyingi na amesahaulika duniani. Ndivyo alivyosema Allah kuthibitisha hili, faajaaha almakhadh, kumbuka ilivyomjia uchungu wa kujifungua, ila jidhi nakhla, akiwa chini ya shina la mtende. Qalat ya laitani, akasema ole wangu mimi, mitu qabla hadha, ningelikufa kabla ya hili tukio. Wa kuntu nasiya mansia, na nikawa mimi nimesahaulika siku nyingi kitambo kabla ya kunifika hili tukio. Wa fi hiddati alalam, akiwa katika machungu ya kuhangaika na uchungu wa kujifungua, wa suubati almawqif, na hali ngumu. Taqa almufaji'atu alkubra, akafikwa na jambo la kumshtusha. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ikamjia sauti kutoka chini yake. Kwa maana wakati anasukuma kujifungua, yule mtoto anasukuma naye anaongea. Akamwambia, kwanza usihuzunike, hakika ameshakujalia Mola wako chini yako kimto ambacho kina maji ya kunywa. Huyu ni mwanaye anaongea na ile hali anatoka katika uzazi. Tiflun wulida lahadhati yunadiha min tahtiha, mtoto anazaliwa na huku anaongea. Yatmainu qalbaha, Anamtuliza moyo wa mama yake, na huku akimpa mahusiano na Mola wake, kisha anamuelekeza, akaanza kumwelekeza kuhusu chakula chake na kinywaji chake. Na sio hivyo tu, kumpa mwongozo wa tukio hilo zima lililomfika, kwamba kunacho chakula chako, umeshafikwa na hali ya udhaifu, chakula unakipata, maji, kinywaji utapata, lakini cha kuzungumza, cha kujitetea, itakapotokea wamemhoji, kwa sababu ni lazima wangelimhoji, na ndivyo ilivyokuwa. Anampa hoja ya kwanza sema hivi, ya pili sema hivi. Qur'ani inatunukulia, fa imma tarayinna min albashari ahadan, ukikutana na ukamwona yeyote anataka kukuhoji, wapi umempatia huyu mtoto na umempata pataje? Faquli, jibu lako ashiria, inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika ya mimi nimenuia leo hii siongei. Falan ukallima alyawma insiya, sitotaka kuongea na mtu yeyote leo. Akaufunga mdomo wake. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahu al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsani wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nas, la yazalu al-hadithu mawsilan an nabiyillahi Isa ibn Maryam alayhi salam. Bado tunaendelea na mazungumzo yetu na historia ya Isa juu yake amani. Fa ba'da alwadu, baada ya kuzaliwa na kujifungua mama yetu Maryam, wa mujadhabati alhadithi al'adhb baina al-ummi wa janiniha, na kuona mazungumzo matamu baina ya mama na mwanaye, alladhi ansaha kulla hammi, maneno ambayo yalimsahaulisha mama matatizo yote. Qamat bikulli thiqatin wa huznin wa hazmin, aliinuka kwa kujiamini na kwa nguvu zote. Faatat bihi qaumaha tahmilu, akawajia watu wake akiwa amembeba. Innahu mashhadun adhimun muhira liluqul, hakika ni tukio lenye kushtusha akili. Tiflun bila abi, mtoto asiyokuwa na baba. Min fatatin hasanati sum'a bainahum, tena kutoka kwa binti ambaye ana historia nzuri katika jamii. Sharifatan nasab, aliyotokana na ukoo mtukufu usiokuwa na makando kando ya hovyo. Lam tu'raf illa bil ibada wat ta'alluh, binti ambayo hajajulikana na tabia yoyote isipokuwa alikuwa ni mfanya ibada na kumcha Allah. Faatat bihi qaumaha tahmilu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akawajia watu wake akiwa amembeba huyu mtoto. Qalu ya Maryam, wote kwa pamoja kwa kushtuka na kwa mshangao mkubwa wakaanza kuita, he, we Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu cha ajabu kabisa, umefanya tukio la ajabu kabisa. Ya ukhta Harun, ewe Dada wa Harun. Na hapa kabla sijaendelea, wanawachuoni wanasema kulikuwa na mtu anaitwa Harun aliyekuwa na tabia zinazofanana na Maryam za kumcha Allah na kuwa ni mtu wa kukaa msikitini na kufanya ibada, wakawa wanamfananisha na Maryam. Historia nyingine inasema kulikuwa na mzee aliyekuwa katika ukoo wa Maryam, mcha Mungu, ndiyo maana wakasema ukhta Harun, ni ndugu yake kwa sababu ni katika ukoo wake. Wengine wakasema kulikuwa na kijana aliyokuwa sambamba kwenye ule ule ukoo aliyekuwa anaitwa Harun, lakini hakuwa na ndugu anayeitwa Harun katika nasaba yake. Wakaita, ewe binti uliotokana na ukoo wa Harun, ma kana abuka, hakuwa baba yako imru sauin, mtu mbaya, wa ma kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwahi kuwa ni kahaba. Kama ni mtu wa kawaida, unaambiwa na familia yako, na ikawa huna makando kando yoyote, kisha watu wako wakakupokea kwa hayo maneno, utajisikia vibaya bila shaka. Ni maneno ambayo ni machungu ya kuambiwa mtu ambaye hajawahi hata kumuona mwanaume, tuhuma ya moja kwa moja isiyokuwa na cha kujitetea. Lakini ilivyokuwa muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alishamwandalia utetezi na wala si yeye kuongea yule Isa. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Yeye alichokuwa anakifanya, aliufunga mdomo wake akawa anawaashiria yule mtoto. Baada ya kuwa alimtuhumu maneno magumu ya ukakasi, yeye hakuongea, akawaashiria yule mwanaye. Thumma yusawiru lana almashhad alqur'ani at-tifl, Qur'ani inatupa picha ya yule mtoto. Wa huwa yantiqu bihaqiqati ma hadath, akawa anaelezea uhalisia wa kile kilichotokea. Wa waqi'un amruhu wa ma jaa bihi, na jambo ambalo limetokea na lile ambalo limefanyika. Yeye kwa kinywa kipana akasema, qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya, akasema hakika ya mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba, Allah amenipatia kitabu, waja'alani nabiyya, na ameniteua kuwa ni nabii, mubarakan, si mtu wa kawaida tena aliyebarikiwa, ainama kuntu, popote nitakapokuwa nimetua. Wa awsani bisalati wazaka, na huyu Mola amenihusia mimi kuswali na kutekeleza zaka, ma dumtu hayya, muda wa kuwa niko hai. Wa barran biwalidati, na amenihusia kuwa na tabia ya kumfanyia wema mzazi wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hajanifanya mimi kuwa ni muovu tena mwenye madhambi. Wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na iwe ni amani juu yangu tangia siku nazaliwa na siku nitakayekufa na siku nitakayofufuliwa. Yeye ameanza kwa maneno ya kuwaelimisha yeye ni nani. Awalan wa qabla kulla shay, jambo la mwanzo na kabla ya kila kitu, abdul lillah. Isa alayhi salam ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaqul ana Allah, wala hakuwahipo kusema mimi ni Mungu.
Hajawahi kudai kwamba yeye ni Mungu. Bal qala, bali amesema inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Allah amenipa kitabu kunichagua kwamba ni nabii. Mpaka mwisho akasema wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqima. Hakika Allah Mola wangu mlezi ni Mola wangu na ni Mola wenu, muabuduni yeye peke yake na wala msimshirikisha na kitu chochote. Na hii ndiyo njia iliyonyoka. Allah amemzungumzisha Isa ibn Maryam akiwa ni mtoto mchanga kutoka tumboni mwa mama yake, ili awabainishie uhalisia kati ya yeye muumba na Allah ambaye ni kati ya yeye Allah ambaye ni muumba na viumbe vyake vyote, na tofauti kati ya muumba na viumbe. Na lengo la hiyo na lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala awafahamishe kuwa Allah ana uwezo. Hakika historia ya Isa ibn Maryam imekuwa ni historia yenye malengo makubwa ambayo iwe ni alama ya kutujulisha kwamba Allah yupo na yeye ndiye muumba wa kila kitu. Allah amebainisha kuhusu kumuumba Isa alayhi salam pasipokuwa na baba, na ametubainishia kwamba yeye ana uwezo pale aliposema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kika jambo la Allah anapotaka jambo yeye husema kwa maneno yake, na anaposema jambo alilolitaka linakuwa. Allah anatubainishia hakika ya kumuumba Isa alayhi salam sio jambo la kustaajabisha na wala sio jambo la kushangaza kuliko vile alivyomuumba Adamu alayhi salam. Isa ameumba pasipokuwa na baba, lakini anatukumbusha amemuumba Adam hana baba wala hana mama. Innama mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa ibn Maryam kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile alivyoumba na Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala kun fayakun. Amemuumba Adam kutokamana na udongo, kisha Allah akazungumza neno lake, kwa hilo neno akawa Adam alayhi salam. Na mama yake Isa ni Siddiqa aliyesadikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Si nabii kama walivyodai na wala si Mungu kama walivyodai wengine. Na hili ametoa tafsiri Ibn Kathir, dalla qawluhu siddiqa, ilivyoonesha maneno ya Allah kwamba mama yake ni Siddiq, ala anna Maryam alaiha salam, ya kuwa mama yake Isa ambayo ni Maryam juu yake amani, laisa binabiyya, si nabii, kama zaamahu baadhi, kama walivyodai baadhi ya watu, wa mimman dhahaba, na wengine katika wale ambao wameona kwamba si mama yake tu Isa ni nabii, eti Sara ummu Ishaqa nabiyya, Sara ambayo ni mama yake na Nabiyullah Ishaqa walidai kwamba pia ni nabii. Wa ummu Musa, na mama yake Musa eti wakadai kwamba eti ni nabii. Wa ummu Isa, kwa kutolea hoja pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa historia ya malaika alivyowazungumzisha hawa akina mama, ikiwemo hii aya wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i, na tumemteremshia ujumbe mama yake Musa amnyonyeshe mwanaye Musa alayhi salam. Wakasema kwa sababu alishushiwa ujumbe na Allah, basi na wao naye ni nabii. Hapana, wahyi umegawanyika katika sampuli tatu: wahyul ilham, wahyul manam, wahyu nuzuli Jibril alayhi salam. Wahyi wa mtu kuoteshwa kama walivyokuwa wanaoteshwa manabii, kama alivyosema Nabiiullah Ibrahim alayhi salam kumwambia mwanaye Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nimeota katika ndoto kwamba nakuchinja. Hiyo ilikuwa ni wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala, au wahyi ambao anashuka Jibril kama alivyokuwa anashuka Jibril kwa Mtume Muhammad na mitume wengine, au wahyul ilham, Maarifa na uwezo anaopewa mwanadamu au mnyama kama walivyokuwa wanapewa nyuki na wanyama wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema au haina ila nahla, tumeteremsha wahi kwenye nyuki. Sio kwamba Jibrili alikuwa anateremsha wahi kwa nyuki, bali ni maarifa na uwezo wanapewa nyuki, wanatengeneza asali. Huu pia ni wahi ambako pia hata wewe binadamu wa kawaida hushukiwi na malaika, unaweza ukapewa ufahamu tu wa kuelewa jambo, ufanye jambo fulani litakupa matunda kadha wa kadha, ukafanya na likatoa matokeo uliyokuwa umeyafikiria. Hiyo inakuwa ni wahi na mwongozo unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kudai mama yake Isa ni nabii au kudai mama yake Musa ni nabii au kudai mama yake Ishaqa ni nabii, hii si sahihi na wala si itikadi sahihi. Mama yake Isa hakuwa ni nabii, bali ni mja katika waja wa Allah, na yeye alipewa maarifa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mbali na hivyo alikuwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikienda katika kumalizia hotuba yangu, huyu Isa alayhi salam alivyozaliwa na mama yake akawa anawaongelesha watu na kuzungumza na kuwalingania watu tangia mdogo mchanga, na Allah alisema hili, wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahala, anawazungumzisha watu, maana yake anawalingania watu kuingia katika Uislamu tangiapo ni mchanga kutoka tumboni mwa mama yake. Ilikuwaje na watu wake aliamiliana nao vipi, na ilitokea nini mpaka akapandishwa mbinguni? Je, alisulubiwa au hakusulubiwa? Biidhnillahi tabaraka wa taala, hutuba inayokuja tutakuja kulizungumzia hilo na kufuatizia historia mpaka pale tutakapokuwa tumepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu wa sallimu ra'akumullahu ala Muhammad ibn Abdillah kama amarakum Allah bidhalika fi kitabi faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi salatan sallallahu alayha biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warid allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لمن حضر معنا صلاتنا هذه في علمه وعمره وعمله، وبارك له في بدنه وصحته وعافيته، وبارك له في أهله وولده، وبارك له في ماله ورزقه، واجعله يا ربنا مباركا موفقا مسددا أينما حل أو ارتحل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Kishki TV, nuru ya dini yako.